Marketing strategy kwa ajili ya wasanii ambao wamehusika, kwa wale ambao wana project zao pia, kama watakuwa wamehusika kwenye project hii, itakuwa pia ni kitu ambacho kinasaidia kwa ajili ya kusukuma kazi yao iweze kufika kwa watu kwa urahisi. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni platform kwa ajili ya kutengeneza step kwa ajili ya kibiashara na kwa ajili ya wasanii wanaokuja au wasanii wachanga wa hip hop sana sana. Sijui kama kuna swali.
Ah, mimi niko na swali. Unasema umesaidia wasanii wapya wa kizazi kipya wa hip hop. Kuna wao wengine ambao wameshapata majina kama kina Weasel P na kuna wengine ambao wako ground mtaani kabisa. Hao pia mnawafikiaje ili muweze kufika hapo kwenye?
Ndo lengo hasa la kuanzisha hii, kwa sababu ukiangalia hawa wenyewe wapo kwenye platform, lakini wako kwenye ile hatua ya kwamba wanatengeneza sasa uwepo wao katika industry, si umeelewa? Lakini kwa sababu tayari wameshafika hatua hiyo, ni rahisi kwa wao kuendelea, na kwa kutumia uwepo wetu au umoja wetu itakuwa inasaidia kila mmoja kupiga hatua nyingine, na yule ambaye yuko mtaani hiki kitu kitamfikia kupitia hizi hizi Aznas Link. Kwa jinsi zinavyozidi kwenda, kwa hiyo wao pia watakuwa wanaelewa kwamba okay, kuna uwezekano wa kuhusika kwenye hii project na utaratibu ni huu. Kwa hiyo kutokana huu ndo mwanzo. Kwa hiyo malengo yake ni kuelekea huko, ni kuweza kuwaalika pia au kuwaita wale ambao wapo na wanahusika lakini hawajapata hizo nafasi.
Hawajawahi kusikika kabisa, wamesharekodi.
Wapo pia ambao hawapo, hawajawahi kusikika pia ambao wameshakuwepo. Kwa hiyo project inavyozidi kwenda pia itakuwa inatambulisha sura mpya au sanaa mpya au vipaji vipya, na hilo ndo lengo la kuweza kuwapa hawa nafasi ili pia wao wanaweza wakawaonyesha wengine jinsi gani ya kuweza kuhusika na hii project.
Okay. Madogo wanaona bana mtaani huko mabradha wamevaa suti, hip hop fulani inavaliwa suti. Kwa hiyo wanaona wanahisi kama wakija watapata nafasi hiyo nao watavaa suti, utakuwa na utaratibu fulani hivi kwamba Aznas wasanii wote wa hip hop sasa wanakula suti au inakuwaje?
Sasa
Kubwa
Hilo nafikiri naweza kulijibia. Si wasanii wote watakuwa wanavaa suti. Kuna project ambazo zinahitaji uvae suti na kuna project
Tuendelee jambo la pili, anazungumzia nani?
ya pili nafikiri ni P. Karibu.
Salam salam, mimi naitwa P Mawenge, rapper wa taifa kutoka Bomb Bronx, Kiwalani, Dar es Salaam. Kwanza kabisa tunaishukuru Aznas kwa kuleta project zote ambazo zinafanyika hapa, kuanzia ya Cyphers na zinakuja tours na zinakuja tuzo ambazo ndo zimetukusanya leo hapa kwa ajili ya kuziongelea. Kwanza nishukuru sana kwa hilo, kwa sababu ni vitu ambavyo tumekuwa tukivimiss sana, hususan kwenye upande wa game yetu ya hip hop. Mimi leo nitaongelea zaidi ya kwenye swala la merchandise. Wasanii wanatoa products hususan mavazi. Mi nayo yangu yanaitwa Bomb Bronx, nayo Kiwalani Kid, Uno anazo kwake pia, Young Gifted and Black na wengine pia hapa wanazo project zao, I mean merchandise zao ambazo wanauza kwa ajili ya kupata nguvu ya kujijenga kiuchumi ili kuweza kufanikisha vitu vingine wanavyovifanya kwenye kiwanda cha muziki, lakini pia kwenye maisha kwa ujumla. So kikubwa zaidi ningependa kutoa wito kwa mashabiki, wapenzi wa muziki, wanaopenda tunachokifanya, wanaotaka kujihusisha na tunachokifanya, watusupport sana kwenye engo hiyo. Aznas wao wametusupport kwanza kwa kufungua kampuni ya printing, kitu ambacho zamani ilikuwa changamoto kidogo. Unaweza kuwa na product, unaweza kuwa na wazo, I mean, unaweza kuwa na wazo la kutengeneza merchandise, lakini sehemu za kufanyia hiyo production zikawa changamoto wakati mwingine. Lakini Aznas wametuletea kampuni kabisa ya printing. Kwa hiyo sasa hivi kazi zetu tunaweza kuzifanya kwa urahisi na kuwafikia wateja wetu kwa wakati na kwa haraka. Kwa kikubwa tunachoomba kutoka kwa mashabiki zetu ni kusupport. Unapoona msanii ameposti product yake ya mavazi, basi nenda ka support, na tutapata nguvu hata ya kufungua vitu vingine, na mwisho wa siku hata na sisi kuwa na makampuni yetu kama ambavyo kuna Aznas Company, utasikia pia kuna Bomb Bronx Company, utasikia pia kuna Cortez Company na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusapotiwe ili tupate nguvu ya kiuchumi, tusisubiri tu pale ambapo P Mawenge ametangaza anaumwa anaomba achangiwe.
Watu waanze kutumiana message, jamaa vipi hawa wanajifanyaga wanakula masuti alafu hawana chochote na nini na nini. Sio kitu kizuri. Kwa leo naposema nafanya biashara ya kitu fulani, work in support, maana yake sasa kama nitakuja kufail.